Tunaegemea ama kuongea vitu ambaye serikali inafanya ama watu wengine wanafanya. And I want to tell those guys that our business ni kuongelelea serikali na kuirekebisha mali wanaiba, mali wanaenda kombo, kila kitu ambayo wanafanya mbaya, lazima sisi kama walipa ushuru tuongee. Kwa hivyo mtu asituambie ya kwamba nyinyi mnyamaze tu muone venye kazi inafanywa. Kazi hakuna ile inafanywa kama mtakuwa umenyamaza. Tangu Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto wafanye handshake yao pale KICC, nimeona William Samoei Ruto kila mahali akitembea anasema ya kwamba wanataka kuunganisha Wakenya wafanye kazi pamoja. Mimi kitu ambayo nataka kuuliza Mr. Ruto, utafanya namna gani kuunganisha Wakenya ili hali parastatals za Kenya 77 people wanatoka kwa one community? Kama unataka kufanya hiyo kazi kweli ya kufanyisha Wakenya wafanye kazi pamoja na wakuwe united, hizo miaka tatu tatu ine ambayo ulipatia watu wako 77, reduce hao watu na upatie kabila zingine, sababu hata Ogiek ni kabila katika hii nchi, Masai ni kabila katika hii nchi. Huwezi kuniambia ya kwamba unataka kuunganisha Wakenya na ilhali head of civil servant ni Mkale, Kenya Power CEO ni Mkale, Kenya Pipeline ni Mkale, Kenya Port Authority ni Mkale, Kenatro ni Mkale. Hizo vitu zimeenda from number 1 to 77, one community. Then unakuja unatuambia unatembea tembea kila mahali ukisema tunataka tufanye kazi pamoja, tumeleta watu tufanye kazi pamoja. Toa watu wako kwanza ndio ufanye new appointment, ndio tujue ya kwamba. Thank you members. Ondoa hao watu wako wote 77 hao kwanza, ndio ufanye tena urekebishe hapo ndani, ndio uweke, sababu tukipiga hesabu 290 parastatals za Kenya ukigawia 46 communities ambayo wako kwa nchi, kila community watakuwa wanatoka na 5 5 5 5 5 5 5. Je, ukishapeana 77 kwa kabila moja, Ogiek atapata kweli? Haiwezekani. So msituambie ya kwamba mnaweka Kenya pamoja, ilhali tunaona umenyang'anya watu wale watu wako vyeo, imeenda kwa Wajaluo tena karibu wote. Kwani saa hii kuunganisha Wakenya ni sasa ni Kalenjin na Wajaluo alafu part of na Wakikuyu? Hiyo hapana, hiyo ni uongo, hiyo tumekataa. Tumekataa sisi kama Wakenya, tumewakataa bure kabisa. Rais wetu ambaye aliaga Kibaki alikuwa anasema bure kabisa, mavi ya kuku, na hiyo yote ni mavi ya kuku. So Mr. Speaker sir, nikimalizia nataka kuambia Wakenya mungoje chapati tutakuwa tunalalia chapati, tutakuwa tunajenga nao hadi rooftop ya nyumba. Chapati itakuwa, yani mvua itanyesha ya chapati, kila kitu itakuwa chapati. Na sasa hivi tunaomba Mr. William Samoei Ruto asilete chapati peke yake, ile dengu ambayo analima pale pia lete. So tuwe tunakula chapati na nini na dengu. Haya, na ile mayai pia ambayo ametega nini kuku zake pale alete. Asituambie maneno ya chapati na kuku zake amenyamaza nazo. Atuletee kuku tukule kwanza. Bwana Spika, namalizia nikisema hivi, hizo chapati ambayo unataka kupelekea watu, Tafadhali hizo pesa ambayo unataka kuletea, unataka kupika nao chapati na hizo mashini ambayo hatujui kama ziko ama kuna, hizo pesa tafadhali chukua hizo pesa ukajenge nazo zile shule za kwenyu Rift Valley. Watoto waache kusoma chini ya miti, walimu waache kukaa kwa jua wakimark vitabu za watoto wa shule. Tafadhali Mr. Samoei Ruto, tumechoka na pesa za kuibwa na kupelekwa kwa makanisa na zingine kupeana kwa hao wakubwa wakubwa ma MPs ili wakuje watu danganye nayo. Mtatudanganya, lakini this time round mi William Ruto alisema wajinga waliisha Kenya, na kwa kweli wajinga wameisha Kenya. 2027 my friend Sugoi.
Sema ndio best. Corporations and